Kumjua Mungu.
Ajo pikiendelea tororei lojo piiyiolou Enkai.
Kumjua Mungu. Kila mtu mwambie jirani yako kumjua Mungu.
Tiaki olelatia lino piiyiolou Enkai.
Shetani azuii watu kuja kanisani, lakini anazuia watu kutokumjua Mungu.
Ore shetani mibooyo iltung'anak meponu kanisa. Kake ipot iltung'anak pemeyiolou Enkai.
Kuja kanisani haimuumizi shetani, hata tukienda kwa maelfu elfu elfu elfu, lakini vita vyake vya kwanza ahakikishe wewe usimjue Mungu.
Ore tenilotu kanisa mitame shetani. Maisha nikipuo iwuejitin kumok. Ore olarrabal lenye ledukuya piihakikisha ajo miyiolou Enkai.
Maana kwenye kumjua Mungu imebeba baraka zako, imebeba uponyaji wako, imebeba ushujaa, imebeba ushindi.
Ore tialo eyiolounoto Enkai, eyaita mayianat, eyaita enkishiunye lino, eyaita enkisudata
Na katika kumjua Mungu kuna vitu vingi.
Ore tiatua eyiolounoto Enkai, ntokitin kumok teneeku iyiolou Enkai,
Unapomjua Mungu, hapo ndio mwanzo wa maisha yako kubadilika.
inewueji enkiterunoto enkishui ino
Tuanze na hilo neno la Isaya 45 mstari wa kwanza. Mungu tunapokuja kumwabudu anapenda umjue.
Ore kiponu aisiai Enkai, enyor piiyiolou.
Na hicho kitu mimi ndio nimeweka kipaumbele sana.
Naa ina toki nalotie enedukuya.
Heri umjue Mungu, maana ukimjua Mungu matatizo yako yameisha.
Enaikash eniyiolou Enkai, amu teniyiolou Enkai, iting'o nyamalitin inonok.
Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo anasema jitieni nira yangu, jifunze kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ina piiting'u naa Mathayo, etejo nchopo emira, enteng'enoto nitumutumu enchipai tiatua enkishui.
Fedha haina raha, lakini ni sehemu ya raha.
Meeta mpisai enchipai, kake ewueji enchipai.
Kitu chenye raha Mungu.
Ore entoki naata enchipai, Enkai.
Ukimpata Mungu ukawa na vile vya uzidisho, maisha yako yatakuwa sio ya kawaida.
Tenitum Enkai, peeku keeta emponari, neeku enkishui ino mee ene kawaida.
Hebu kila mtu aseme, Mungu mimi ndio raha yangu namba moja.
Tejo Enkai enchipai ai edukuya.
Mwambie vingine vyote ni namba mbili.
Ore nkulie naa iniare.
Sema basi, sema vingine vyote ni namba mbili.
Tejo ore nkulie naa iniare.
Na hii raha namba moja inakuja pale unapomjua.
Naa ore ena shipai edukuya, ekeutu tinewueji itayiolo.
Hebu soma hilo andiko nikuoneshe kitu.
Soma ilo sirata paaliki.
Mara nyingi tunapokuja mbele za Mungu, watu wanaweza wakapata misaada mbalimbali.
Ore kiponu dukuya Enkai, eidim iltung'anak aanoto eretoto
Sio kana kwamba Mungu hawasaidii watu.
Nemeretokito Enkai iltung'anak.
Mungu anawasaidia watu wote.
Eretokito Enkai iltung'anak pookin.
Hata wale ambao hawajaokoka Mungu anawasaidia.
Mayiolo lelo letejo eretokito ake iltung'anak.
Wale wanatenda dhambi Mungu anawasaidia.
Etii lelo loosita eng'oki eretokito ake Enkai.
Unafikiri kwa nini wanaishi?
Kaji kanyoo peepok?
Kwa nini wanaishi kama Mungu hawasaidii?
Kanyoo peepok tenemeretokito Enkai?
Wanasaidiwa, lakini kuna kitu kinachoitwa kumjua Mungu.
Eretokito kake ketii entoki najo piiyiolou Enkai.
Kwenye Methali anasema nawapenda wale wanipendao, lakini wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Tiatua Mithali kanyor lelo laanyor, ore lelo laing'or naadol.
Kuna utofauti wa kumwabudu Mungu na kumuona Mungu.
Etii oloisidai Enkai oo piidol Enkai.
Watu waliomuona Mungu hao ndio sio watu wa kawaida.
Ore iltung'anak lootadua Enkai, mee iltung'anak le kawaida.
Na katika maisha yako pambana umjue Mungu, pambana umuone Mungu.
Ore tiatua enkishui sosion pidol Enkai.
Sema basi amina kwa jina la Yesu. Mimi natamani umuone Mungu.
Anyor nanu piidol Enkai.
Hebu soma hilo andiko nikuoneshe kitu. Isaya 45 anzia mstari wa kwanza kabisa. Haya ndio Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango. Hebu tuseme wote, kufungua milango.
Nebol imilangoni.
Maana kuna vitu vimefunga milango.
Etii ntokitin naikeno irmilangoni.
Kuna vitu vinaweza vikafunga milango yako.
Ntokitin naidim aikenor irmilangoni.
Inaweza ikafunga milango ya familia, inaweza ikafunga milango ya uchumi.
Neiken irmilangoni le familia. Neiken
Lakini huyu Koreshi, Biblia inasema Mungu amemuita kwa ajili ya kutiisha mataifa.
Ore Koresh, ejo Bibilia, ipoto Enkai piitigir mataifa.
Lakini huyu Koreshi pamoja na kuitwa na Mungu, kuna level Mungu anataka afike.
Ore Koresh, piipoto Enkai, etii ewueji neyieu Enkai
Ndio maana unapokuja kanisani, usifurahi kwa kuja kanisani, usifurahi kwa kuokoka, furahi kama unamuona Mungu.
nilotu kanisa. Mingida amu ewuo kanisa. Mingida amu tigira tenidolita Enkai.
Sijui kama umenielewa vizuri. Usifurahi kwa kurukaruka, kwa kupiga makofi, kubatizwa.
Mingida amu iwoshioshito nkaik. Tenikibatizai.
Furahi kama moyo wako unamjua Mungu.
Tigira teniyiolo tau Enkai.
Maana ukimjua Mungu, ukimwabudu Mungu uliyemjua, utakuwa una ujasiri.
Amu teniyiolou Enkai, teniserem Enkai nitayiolo, neeku iyata ujasiri.
Kuna watu leo hawana ujasiri kwa sababu wao na Mungu hawako vizuri.
Etii iltung'anak lemeeta ujasiri. Amu metii esidai we Enkai.
Kuna watu wengine hawana imani.
Irkulie lemeeta enkirukoto.
Unajua hata leo ukilazimishwa uwe na imani, kama hujamjua Mungu huwezi kuwa na imani, maana chanzo cha imani ni Mungu.
Nikilazimisha teniyiolou miindim anoto enkirukoto. Amu ore enkirukoto naa Enkai.
Hebu tuseme wote imani.
Matejo pookin
Kwani leo hakuna ujasiri wa kuwa na imani?
indim
Kushindana na mchawi, kushindana na mganga, kama hauna uhakika kama Mungu yuko ndani yako.
Pishindana pishindana tenimiata uhakika ajo etii Enkai atua iyie.
Ujasiri ulionaye ni ujuzi wa Mungu ulioko ndani yako.
Ore ujasiri niata Enkai natii atua iyie.
Unaweza ukapita mahali pa hatari, lakini usiwe na hofu, usiwe na uoga, kwa sababu kile kiwango cha kumjua Mungu inakupa ujasiri.
Indim aima ewueji kake miata amu ore ina kiwango tayiolo Enkai nikincho ujasiri.
Piga makofi, sema amina. Hata mtu akikwambia unakufa, kama unamjua Mungu, unamwambia utasubiri nife lakini sifi.
Tenikijoki oltung'ani aye, teniyiolo Enkai aijoki ekitum aye kake maye.
Utasubiri nife lakini sifi.
Ekitum aye kake
Maana yule Mungu aliyoko ndani yako, mbali tu nakupa maelekezo, ana ujasiri.
ore ina Ai natii atua iyie eeta ujasiri.
Sema basi ujasiri. Hebu mwambie jirani yako ujasiri. Hebu mwambie sasa hivi mtu ambaye hajamjua Mungu, mwambie tu hata umekonda sana.
Ore tajo oltung'ani leniyiolou Enkai
Mbona iko kama una HIV? Mbona umekonda kama una HIV?
nikijoki
Kama hajamjua Mungu, kila saa utaona tu anachukua akiwa anajiangalia.
Enkai kila saa nedumu enkiyoo aing'uraa kewon.
Anajiangalia kila saa.
Ning'uraa kewon kila saa kila saa.
Sema nimeambiwa nimekonda, lakini nina HIV nini?
Naajokini atasasa kaata biitia.
Anajiangalia kila saa. Lakini kama angemjua Mungu, hiyo matatizo anapeleka mbele za Mungu wake.
Tenitayiolo Enkai naa nena nyamali dukuya Enkai.
Hana mashaka. Mshike basi jirani yako, mwambie huna mashaka kama umemjua Mungu.
Tiaki miata olekashikes tenitayiolo Enkai.
Piga makofi, sema amina kwa jina la Yesu. Wakija wachawi wakizunguka mji wako, kama unamjua Mungu, akili ya kwanza, mahali ufahamu wako utakayokimbia ni ndani ya nguvu ya Mungu, ndani ya uwezo wa Mungu, ndani ya matendo makuu ya Mungu.
Teneponu tenitayiolo Enkai ore eng'eno edukuya niyiolou naa atua tiatua enkidimata tiatua iasat Enkai.
Lakini kama hujamjua Mungu, unaanza kuhisi sasa nimekwisha.
Tenitu iyiolou Enkai nidol ajo tupukoito etooko etubukoki osumu.
Wamemwaga damu pale nje, wamepiga bati langu, wamemwagia mchanga. Hiyo yote ni matakataka inaingia ndani ya moyo kwa sababu ya mtu kutokumjua Mungu.
Ore nena najing' atua oltau tenemeyiolo
Natamani watu wamjue Mungu ili tupate watu wajasiri.
kayieu peyiolou
Sema basi wajasiri. Hivi wajasiri tunawapata wapi?
Enkai kitumie iltung'anak wajasiri.
Unafikiri wajasiri tunapata kwenye kupiga tu makofi na kurukaruka?
Kajo tenikion
Ujasiri tunapata kwenye kumjua Mungu.
ore ujasiri naa ekitum tiatua eyieloto Enkai.
Mtu aliyemjua Mungu ni jasiri kama simba.
Ore oltung'ani otayiolo Enkai naa jasiri ake enaa orng'atuny.
Huwezi kumtishia chochote.
Miindim airutie onyoo.
Ukimwambia kuna Goliathi amekuja.
Tenijoki eewuo
Na ndio maana wale wana wa Sauli, wale wana wa Yese saba waliojifunza vita kwa muda mrefu, wenye uzoefu wa vita, walipomwona Goliathi walikimbia wote pamoja na Sauli.
nena kera e Yese loiteng'ena tenkata naado loota nekwet
Lakini alipokuja Daudi anayemjua Mungu, hakuangalia ukubwa wa Goliathi, hakuangalia urefu wa Goliathi, aliangalia uwezo ulioko ndani yake.
ore peelotu Daudi loyiolo Enkai ning'uraa enkiti e Goliath. Ning'urai enkidimata natii atua iyie.
Kwa wakati anatoka mbele ya Goliathi, wakati mfalme anamwambia huyu ni mtu wa vita, alimwambia mfalme, mimi nimemthibitisha Mungu, amewahi kumuua simba mbele yangu.
Ore epoito tedukuya Goliath, ejokito olaiguanani oltung'ani olarrabal, nejoki olaiguanani akaara nanu
Kwa mkono wangu alimuua simba, kwa mkono wangu alimuua dubu.
toonkaik enyenak tenkaina enye
Huyu Mfilisti asiyetahiriwa leo Mungu akamweka mikononi mwangu.
nejo epik Enkai nkaik nepuku meeta osinja, meeta silaha.
Akatoka kishujaa, wala hana upanga, hana silaha. Unajua marungu makubwa ni ya watu waoga. Mshike jirani yako, mwambie masilaha ya nini wakati unaye Mungu?
Ore irungui loltung'ani
Mungu asipoulinda mji wa ulindao wafanya kazi ya nini?
tenemerrip enkaji muj
Kazi ya bure. Unaenda na masilaha mengi.
niya irungui kumok
Ha? Unafikiri ndio utakuwa umepona?
enakati nchiu tining'o paajoki teniyiolou Enkai
Wewe sikiliza nikwambie, ukimjua Mungu hakuna kitu kitakachotikisa moyo wako.
metii entoki naikitikit oltau.
Hata kama dunia leo kuna mitikisiko mingi, watu waliyemjua Mungu wao watabaki na amani ya kutosha.
Metii natii enakop. Ore iltung'anak neeku eseriani.
Watabaki na amani ya kutosha.
Neeku eseriani nabaiki.
Mshike jirani yako, mwambie utakuwa na amani ya kutosha.
Tiaki
Mwambie lakini hiyo ya amani, mwambie haitoki nje na kumjua Mungu.
ore ina seriani mepuku tiolong tenemiyiolou Enkai.
Wangapi wananielewa kitu ninachosema? Sema amina. Tukiwa tunakaa hivi lakini mioyo yetu haimjui Mungu, tunatengeneza kundi la waoga, tunatengeneza kundi la wenye wasiwasi, tunatengeneza kundi la watu wenye hofu.
Ore kitoni inji, miyiolo tauja Enkai, aikintobir orkundi loltung'anak orkundi loltung'anak loota iltung'anak loourisho.
Mtu aliyemjua Mungu ni jasiri.
Ore iltung'anak lootayiolo Enkai naa jasiri.
Sema basi ni jasiri.
Tejo jasiri.
Ngoja nikuulize swali, wewe unaye Mungu ndani ya moyo, ukakutana na mganga wa kienyeji, utatetemeka?
Eeta iyie Enkai tiatua oltau nitum oloiboni enkiti
Utatetemeka? Je, kama hauna Mungu ndani yako hujamjua, ukimwona tu ukimwangalia unaua kondo,
ore tenemiata Enkai nemiyiolo aidol ake niuna niuma
unajificha. Lakini ukiwa unamjua Mungu unakuwa kama Daudi, unasema huyu Mfilisti ni Niachieni mimi, niachieni mimi, huyu ni saizi yangu.
kake teneeku iyiolo Enkai nijo Daudi. Ore ele Mfilisti. Tapalikiaki. Entapalikiaki.
Ukikuta watu waliomjua Mungu, hata kama wanaishi kwenye boma ambayo kuna wachawi, hawana uoga.
Teneeku iltung'anak lootayiolo tiaki meure.
Lakini kuta watu ambao hawajamjua Mungu, akikutana na mtu anasema ameniloga, ameniloga, amenimaliza, anakuwa anatangatanga.
Neeku iltung'anak lemeyiolo Enkai. Tenetum oltung'ani atasapukoko, atasapukoko, aidipa. Nekwet
Kwa mwambie, kwani unatangatanga?
Tiaki kanyoo piitii ailula.
Mwambie basi mjue Mungu eti. Tajielanga hivi tumeseriana. Mwambie basi mjue Mungu ili uwe na amani.
Tayiolo Enkai piitum eseriani.
Sema basi amina. Piga makofi, sema amina kwa jina la Yesu. Nataka uwe kama Daudi.
Iyieu piaku anaa Daudi.
Ukisimama mbele ya Goliati, useme huyu Mfilisti.
Tenitashe mbele ya Goliath, nijo ore ele Mfilisti,
Mimi nampenda Daudi maana hata hajaenda na panga, wala hajaenda na mkuki, wala hajaenda sijui na nini.
anyor nanu Daudi amu itu ninye elo nelo wempere, nelo
Yeye alichukua tu kondoo na mawe matano laini, akaweka kwenye kifuko cha kichungaji.
nepik atua oldeket.
Alafu Daudi anasema, Mungu Baba, hii kiumbe na kile kiumbe, nini kitatokea?
Nejito Sauli Enkai ai, enatupukuo.
Daudi akasema, huyo Mfilisti akaanza kumdharau, alafu anaanza kumlaani kwa miungu.
Niteru Mfilisti amen, niteru adek toonkaik.
Shida ya sisi, kuna watu wanatulaani kwa miungu yao.
Ore enyamali ang, ketii iltung'anak loodekita yiok toonkaitin enye.
Mtu anakulaani kwa miungu, anajaza roho yako wasiwasi.
Ekidek oltung'ani toonkaik. Nikiany oltau lino hofu.
Akijaza wasiwasi, huwezi tena kufanya yale makusudio ya Mungu.
Ore pikiany hofu, miindim ataasa nena tokitin Nejoki Enkai Koresh, Koresh aipo tesipa.
Sasa Mungu anamwambia Koreshi, Koreshi, nimekuita kweli na nitatiisha mataifa. Hebu malizia hilo andiko mara moja. Nimekuita kweli na nitatiisha mataifa, lakini moyo wako bado haujanifahamu, bado haujanifahamu.
Aipo tesipa. Naitigil mataifa. Kake ore oltau lino eng'or itu ayiolou. Eng'or itu ayiolou.
Na hii imekuwa ni changamoto sana kwa kanisa, imekuwa ni changamoto kwa watumishi wa Mungu.
Netaa enyamali te kanisa. Etaa enyamali toosinkirri.
Shida sio kumwabudu Mungu.
Mee enyamali piiserem Enkai.
Je, huyo Mungu unayemwabudu umemfahamu?
Kamaa ng'ae niseremita itayiolo?
Hebu mguse jirani yako, mwambie huyo Mungu unayemwabudu umemjua?
Tiaki kamaa ng'ae niseremita itayiolo?
Kila mtu mgeukie jirani yako, mgeukie wa kushoto na kulia, mwambie huyo Mungu unayemwabudu umemjua?
Kamaa ng'ae niseremita itayiolo?
Mwambie umemjua kwa kiwango kipi?
Itayiolo te kiwango nabaa?
Mbona kwa kama hajaelewa nini ng'ung'unya bado yake, umemjua kwa kiwango kipi?
Tiaki itayiolo te kiwango nabaa?
Piga makofi, sema amina kwa jina la Yesu. Hebu endelea kidogo, ili kufungua milango mbele yako, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kusawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Hebu mwambie jirani yako upate kujua.
Pitum atayiolo.
Mshike basi, mtikishe kidogo, mwambie Mungu anataka umjue.
Eyieuta Enkai piiyiolou.
Wangapi wanaelewa Mungu anataka amjue?
Kakwa nayiolo ajo
Nitakufunga ili upate kujua.
kaen piiyiolou atayiolo.
Nikuite kwa jina lako na Mungu wa Israeli, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli teule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa haukunijua. Umeona sasa hapo? Hebu mshike jirani yako, mwambie anamwabudu Mungu, ni masihi wa Bwana, anarukaruka kanisani, anaimba sifa, lakini hajamjua Bwana.
Tadua Masile enyotita te kanisa neranyita sifa kake eitu eyiolou Enkai.
Kwa Mungu akamwambia, mimi nitakusaidia, nitakushika mkono, nitakuponya, lakini wewe hujanijua.
Nejoki Enkai aaretoki naibung enkaina naishiu kake eitu iyie nishipakino.
Wasifurahie, mfurahie huyo Mungu aliyokutendea.
Nishipakino
Kama amekujibu juu ya watoto wako, kama amekujibu juu ya kazi zako, anachotaka ujue sio ufurahie ile kazi, umjue yule aliyekusaidia.
Ore entoki nayieu niyiolou mee pishipakino niyiolou ilo likitaretoko.
Hebu mshike, mwambie Mungu anapokusaidia, mwambie unapomuona, mwambie anapokuponya, mwambie usifurahie kuponya, anataka umjue.
Mbung'a tiaki ore Enkai idolita kinchiunyieki minchipa amu kinchiunyie. Keyieu niyiolou.
Kwa anamwambia Koreshi, ijapokuwa nimekusaidia, nimekufunga mshipi, nimefungua milango mbele yako, nimekupa hazina, nimekupa chakula, umekula umeshiba, hujanijua.
Ore piijoki Koresh aataretoko ateena atapala emilango aishoo chuma aishoo endaa itaa itaraposho eitu kiyiolou.
Mshike kwa jirani yako, mwambie umesikia kitu Mungu anachosema. Mwambie kama Mungu amekupa chakula, Mwambie kama amekupa ndoa, kama amekupa watoto, kama amekupa mashamba, mwambie ndani ya hayo yote kitu Mungu anachotaka, mwambie moyo wako umjue.
Kama enikincho Tenikincho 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 nkuruma tiatua nena pookin ore entoki nayieu oltau lino peeyiolou.
Ni watu wangapi leo wanamwabudu Mungu na hawajamjua Mungu?
Keeta iltung'anak aja etaniki oselemito Enkai kake eitu eyiolou.
Unaweza ukapima wewe mwenyewe.
Indim atetemai openy.
Anapozungumza hivi, ni kweli tunaweza tukafafanua wenyewe kwa akili ya kibinadamu.
Ore ejoito nejia, indim aing'urai teng'eno oltung'anak.
Unaweza kujipambanua na mimi ninaweza kujipambanua.
Indim aing'urai naa indim sinanu aing'urai.
Kiwango cha kuonesha mimi nimemjua Mungu kinaonekana, hakijifichi.
Ore kiwango naitodolu ajo etayiolo Enkai elio nehuma.
Hakuna kitu kinachojificha.
Metii entoki nahuma.
Unajua hata Petro alipomkataa Yesu, aliposema mtu huyu simjui, aliambiwa mbona sauti yake inafanana na yeye?
Ojo mayiolo ele tung'ani. Enyanyuk orkokoyoi lino nitoo
Akabadilisha sauti, akaambiwa hata mwendo wako.
Naijo olotie lino.
Leo unapokuja kanisani, tunapomwabudu Mungu unaonekana.
Ore ilotuto kanisa, ore kiselemito Enkai ailio.
Mwambie basi jirani yako, matendo yako sinaonekana.
Tiaki meyieu asat inonok.
Mungu anataka neno moja, kimelio asati nono.
Shike mwambie matendo yako si yanaonekana.
Piga basi kelele, sema amina kwa jina la Yesu. Sasa unapomwabudu Mungu, kitu Mungu anachotaka, anataka umjue.
Ore iselemito Enkai, ore entoki nayieu tenkai, keyieu piiyiolo.
Wakati ule wa uteka wa Yerusalemu, wakati ule wa Daniel, maandiko yanasema kwa kusoma vitabu alijua uteka na mwisho wa ule uteka, kwa miaka mwisho wa ule uteka.
Ore inakata tenkai Yerusalem, inakata te Daniel, kejo sira, tenikisoma neyiolou uteka wenkiting'oto ina uteka. Toolarin
Lakini kuna watu leo wanaweza wakapita kwenye majaribu au kwenye mashambulizi wakamsahau Mungu.
ketii iltung'anak eidim aimata ntemat nerikino Enkai.
Ni watu wangapi leo wanamsahau Mungu?
Keltung'anak aja etanito
Unakuta mtu amepita kwenye mapito mpaka mtu mwingine aende hata tena kanisani.
Nepuo oltung'ani matua ntemat ometaa kulie ilo tung'ani.
Tumwambie bwana uendi kanisani, tuambie acha tunapita kwenye mapito.
Nijoki
Kwani anayekusaidia mapito ni uliukae au uende kwa Mungu?
Kama entoki nikiretoki
Sasa hiyo ujuzi wa kumjua Mungu, hiyo ujuzi wa kumjua Mungu ndio itakayowasaidia watu kuendelea.
eyiolounoto ninye naretoki iltung'anak piendelea.
Kuna vitu leo unapita kwenye changamoto kwa sababu tu ni hujaelewa.
Amu itu iyiolou.
Hata kwenye vifungo, kuna vifungo ambavyo unavyo, siku utakapoanza kuelewa vinaachia.
Ebaiki tiatua etii enat niata ore enkolong neng'uiki.
Mshike basi jirani yako, mwambie hata vifungo.
Tiaki maitiaki
Usipoelewa aina ya kifungo inayokusumbua haitaondoka.
tenimiyiolo enata melo.
Ndio maana kwenye kitabu cha Samuel anasema watakapoingia katika nyumba hii na mtu atakapojua kosa lake, watakapokuomba usikie toka mbinguni na kuisamehe nchi, na kuisamehe nchi, na kuisamehe nchi.
Nejo Samuel ejo tenejing atua ena neyiolou oltung'ani tenesisai nining nisamea nisamea nisamea.
Si useme basi amina. Je, kama hawajaelewa?
Ata leleyiolou.
Leo tunaweza kukakaa hapa tukawa tunazunguka mlima, unazunguka mlima, hauendi mbele, haurudi nyuma, umebaki hapo hapo, kwa sababu ufahamu wa neno la Mungu imekuwa ni ndogo ndani yako.
Kini mpaka aikimanta kodoyio miloito dukuya mishuko siadi ilepu ake sinye amu ore ororei lenkai ketaa kiti tiatua nyewa
Na ndio maana muombe Mungu akupe muda wa kusoma neno, akupe na muda wa kuomba pia, ili fahamu zao ziwe na mabadiliko kila wakati.
nikincho nikincho Eyiolounoto ewalata.
Wangapi wanataka ufahamu mpya?
Iltung'anak
Wangapi wanataka ufahamu mpya jamani?
Keyieu eyiolounoto ore eyiolounoto ng'ejuk naa tenkai kitum.
Ufahamu mpya tunapata kwa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Ejito sira teniure Enkai naa
Watu ambao hawamchi Mungu hawana maarifa.
ore iltung'anak lemeure Enkai
Hebu mwambie jirani yako una madhara kama huna maarifa. Sema basi amina kwa jina la Yesu. Kila mtu mshike jirani yako, mwambie kama huna maarifa wewe una madhara.
tenemiata enkariyiano iyata mazara.
Fanya hivi kama umenielewa kwa jina la Yesu. Mshike basi jirani yako, mwambie jirani yangu, msalimie wa kulia na wa kushoto, mwambie jirani yangu.
Tiaki olele, tenemiata enkariyiano
Mwambie kama huna maarifa unaye hasara. Maana utabaki mahali moja, unaganda, unaganda mahali moja.
amu ilepu tewueji nebo. Niganda tewueji nebo.
Lakini kama una ufahamu, kuna mateka mengine inaweza ikapita ndani ya watoto wako, lakini ukawa una ufunuo wa kuwatoa.
Kake teniata eyiolounoto etii nkulie kidim atua nkera inonok niata embolunoto amu ore enkishui nikitii keyieu
Maana maisha tunaishi inahitaji ufunuo. Hebu kila mtu mwambie jirani yako, maisha yako inahitaji ufunuo.
enkishui ino embolunoto.
Mwambie kama huna ufunuo, mwambie maisha yako hayana mabadiliko.
Tenemiata embolunoto, ore enkishui ino meeta ewalata.
Wangapi wanataka mabadiliko kwenye maisha yao? Mwambie tafuta ufunuo.
Ng'oru embolunoto.
Piga basi makofi, sema amina. Mwambie ukishakuwa na ufunuo, mwambie utakuwa na maisha mapya.
Teneeku iyata embolunoto, neeku iyata enkishui ng'ejuk.
Je, kama hauna sasa, si utakuwa tu unaabudu, unaabudu, unaenda kanisani, Mungu, nimekuomba, mbona hujanijibu?
Hoo tenemiata, naa igira ake aiselem kake ailoito ake Enkai atasayia neitu kiwalaki.
Oh, Mungu, labda nimeomba vibaya.
Oo Enkai ai, tenaa katasayia Enkai ai.
Hey, majibu yako,
Ore iwalat inonok, iwalat inonok.
majibu yako, lakini inategemea ubongo wako unachajije.
Nking'urua ina ajo ketii aichaji.
Mshike basi, mwambie inategemea ubongo wako. Wewe waulize hawa watoto ambao wamepambana wamefaulu shuleni, waulize gharama waliokula.
Nkilikuana kuna kera naifaulutua. Nkilikuana ajo etii kulie nemegira
Kuna wengine walikuwa walali, hata kuna wengine wanasemaga wanalala, wanaamka asubuhi mate imejaa huko.
etii irkulie
Mwalimu akiuliza anaona tu usingizi, anahisi usingizi.
Nikilikuani keshukunye
Wale wanarudi nyumbani. Na ndio maana tunapokuja kanisani, tunaposikia neno, ufahamu wetu unapoongezwa, hapo ndipo tutapata mitume, hapo ndipo tutapata manabii, hapo ndipo tutapata wainjilisti, hapo ndipo tutapata wachungaji, hapo ndipo tutapata walimu, hapo ndipo tutapata waimbaji, hapo ndipo tutapata washuhudiaji, hapo ndipo tutapata wamisheni.
ore kipoito kanisa ore naa inewueji
Ndani ya ufahamu.
Ore tiatua eyiolounoto.
Mshike basi mwambie ndani ya ufahamu.
Mbung'a tiaki tiatua eyiolounoto.
Lakini kama huna ufahamu ni giza.
Tenemiata eyiolounoto enaimin.
Hata ukiambiwa mtumikie Mungu, utamtumikiaje Mungu ambaye hujamjua?
Nikijokini siai Enkai. Kai inko enisiai Enkai nemiyiolo?
Hivyo unampendaje mtu ambaye hujamuona?
Kai inko pinyor oltung'ani lindidol?
Hivi unajua siku ukimuona Mungu utajitoa moja kwa moja.
Iyiolo ajo tenidol Enkai nabo olong naa intayu kewon.
Kuna mtu sasa hivi hapa akienda kwenye kazi yake, anafanya kazi asubuhi, ikifika jioni ukimwambia njoo tuombe, anakwambia nimechoka.
Idol ajo oltung'ani tenelo esiai enye, nees esiai nasirie, nebaya teipa, nijoki matasaisho. Nikijoki etanaure.
Nimechoka. Mchungaji niache. Oh.
Leta ntawalaki.
Yaani leo nimepambana.
Amasosiono taata.
Nimefanya kazi nimechoka mchungaji.
Ataasa esiai etanaurate taata.
Umemwambia tuombe.
Atiaka matasaisho.
Asubuhi anaamka tena kazini.
Nedumunye ina siai nelo esiai.
Ikifika jioni, njoo tuombe.
Kebaya teipa, ajoki matasaisho.
Oh, yaani mchungaji mwili umechoka, hata kwanza nasinzia.
Etanaure kaimugito ine.
Alafu ni mtu anaenda kanisani.
Ilo tung'ani oloito kanisa.
Huyo mtu amemjua Mungu.
Etayiolo ilo tung'ani Enkai.
Mkodolee macho, mwambie amemjua Mungu.
Etayiolo Enkai.
Mungu wake ni ile kazi.
Ore Enkai enye naa ilo siai.
Hiyo kazi ndio Mungu wake.
Ore Enkai enye naa tenitayiolo Enkai, akatama oshi nanu kewon.
Lakini kama amemjua Mungu, wala mimi najipima, naenda karibia kilomita 110.
Akatama kilomita 10.
Naenda saa ingine inakuja nyimbo ya kuabudu.
Akalo. Neun osinkolio le seremare.
Ikija nyimbo ya kuabudu, wakati naendesha pikipiki, nasikia nguvu ya Mungu tu inatoa ta kitu kama shoti.
Neun osinkolio le seremare. Ore aloito oltukutuk, naning engolon
Kama ilikuwa nimechoka kwenye kukaa, nasikia mwili wangu umefanywa upya.
Tenatanaure naning osesen lai
Nasikia kama nataka nianze safari, sijasafiri.
naning oigeru.
Nikifika nyumbani, kama tumefika nyumbani, kama labda tuko na mama amechoka, hata hawezi kula, mimi namwambia tuende, anasema baba, yani nimechoka.
Tenabaya ang, ang, enikiboita emama etanaure, midim ninye ataa Akajoki tasaisho.
Na mwambia ulikuja kutana na nguvu ya Mungu wakati tunaenda safarini.
Ajoki aitu itum engolon Enkai kiwoita
Nguvu ya Mungu inakufanya upya.
Ore engolon Enkai naa
Ndio maana Biblia inasema wale wamngojao Bwana watavikwa nguvu mpya. Unaweza ukaenda asubuhi ukafanya kazi na saa 12, ikifika saa ya Bwana ile tu unaabudu namna hii, unasikia uwepo, unaanza kurukaruka, unasahau kama ulikuwa umeenda kazini. Piga basi makofi, sema amina kwa jina la Yesu. Unasikia umetiwa nguvu.
Nikitii engolon.
Unaomba ukisema amina, umeomba kama masaa 4.
Ore sai sai kama masaa manne.
Hebu mwambie jirani yako, mjue Mungu ili uweze kumtumikia.
Tayiolo Enkai piindim aisiai.
Shida ya watu wengi, kwa nini hawamtumikii Mungu?
Ore enyamali oltung'anak kumok, kanyoo misiai Enkai?
Unafikiri Mungu ni mbaya?
Ajo torrono Enkai?
Shida ya watu wengi, kwa nini hawamtumikii Mungu?
Ore enyamali oltung'anak kumok, kanyoo misiai Enkai?
Hawajamuona Mungu.
Aitu edol Enkai.
Mwangalie basi jirani yako, mwangalie, ukimjua Mungu, yaani siku ya ibada tunakukuta umekimbia kanisani.
Ng'urai olelatia lino. Tiaki teniyiolou Enkai, ore enkolong e ibada, nikinepu iyie itupukuo kanisa.
Mimi nilipookoka, na ndio maisha yangu ya kila siku,
Ore nanu paajeu, naa ninye enkishui ai e kila siku.
nilikuwa nikienda ibadani, kama ni Jumanne, ile mchungaji anamaliza ibada, naanza kusema hivi Alhamisi itafika lini?
Tenalo ibada, tenaa kasiare, naidip ataraposhoto ibada, naiter ajo kanu sa ebau kasi ong'uan.
Ikifika Alhamisi, kama ibada watu wanaingia saa 7, mimi nimekuja kuanzia saa 5, alafu naanza kuangalia njiani, hivi watakuja saa ngapi tuanze kuabudu?
Ore pebau kasi ong'uan, tenaa saa 7 ejing'itae, naing'uraa enkoitoi. Kanu sa eponu tasaremisho.
Unajua watu hawajajua siri ya kuabudu mkiwa wawili, watatu, wanne.
Ijo iyiolo iltung'anak temikio.
Kuna utofauti ya kuabudu wewe mwenyewe na kuabudu mkiwa wengi.
Etii oltung'ani pisaremisho openy, opisaremisho irara waare.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Ore kintayiolo esidai, tenisai mitiaki
Ukiomba ukiwa mwenyewe na ukiomba mkiwa zaidi ya wawili au watatu, ina siri yake.
au tenisai irara kumok, eeta emikie enye.
Hata Mara mbili mbili.
Aisoma nanu nagira aikilikuan kewon kila
Huyu ni mtu anaitwa Masihi, Masihi Koreshi, mtu aliyeitwa kutisha mataifa.
oltung'ani ele loji Ormasii, Ormasii Koresh, oltung'ani loipotoki mataifa, nejoki Enkai itu kiyiolou.
Alafu Mungu anamwambia haukunijua, hauku mshike basi tena kumwambia mjue Mungu basi,
Tiaki tayiolo Enkai,
jua Mungu kwa tabia zako. Mwambie hivyo ulivyo, unamjua Mungu.
tiaki kamaa tinewueji itii iyiolo Enkai?
Amesemaje? Mwambie kupeleleza njia yako ikoje.
Ng'urai tenkoitoi inonok keyiaa?
Mwambie kurudi Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi.
Tushukoyu te kasi nabo, kasi are, kasi uni, kasi ong'uan, Jumamosi.
Mwambie angalia asubuhi ulifanya nini.
Ng'urai tina sirie itaasa hoo na sirie, hoo teipa, hoo kawarie kai etiu?
Amwambie ile mchana, amwambie ile jioni, amwambie ile usiku vipi. Amesemaje?
Nyoo etejo?
Mwambie basi rudi nyuma, angalia.
Tushukoyu kulie ng'urai,
Imani ndio unajiangalia, unamjua Mungu. Haya, rudi sasa, peleka akili yako, mwambie angalia.
ng'urai iyiolo Enkai, ng'urai tushukoyu ng'urai.
Anasema Jumatatu, sema mchana, asubuhi, mchana, usiku, usiku, usiku.
Tejo te kasi nabo, nasirie teipa, kewarie, tushukoyu katitin.
Arudi tena. Amwambie njia zako vipi? Imekaa vizuri? Ni kweli